Ule mzee ndiye
Vuruga bana.
We.
Watu hawa wanasema jana moja.
Cheza hapo ndani kasia.
Ho ho ho.
Yeye ndo anachanganya watu najua. Mara nakuja. Hapo na hapo bana, wanaume changamoto. Sokota, koroga koroga. Round round, piga round. Round about. Piga round. Wale mahali. Yeye ndo anachanganya watu najua. Mara nakuja. Hapo na hapo bana, wanaume changamoto. Sokota, koroga koroga. Round round, piga round.
Ama kama ni hiyo neti.
Hivi ndio. Kwenda moigo. Waya mwana.
Cheza sasa.
Cameraman, pole. Endelea. Songeni.
Mungu anawasaidia.
Mungu.
Alafu komando ndo mwingine
Wewe unamaliza mafuta.
Pande rada. Naona unatoa moshi.
Ai. Angalia.
Hivi ni miaka ya nano.
Ukani langu itu mono.
Ni mwana to giriama ya.
Ora orombi zao itukite.
Mambo tumetia aje kwa. Mura ne muno mara no mambo bale. Ya mwange nga mamwambia muna mwa anga kunendia kunendia. Muna na ivo.
Au jamaa kwa sawa kwenda kuendesha boti.
Aboloma.
Koroga bana, mwambie. Sasa si ndio?
Jamaa wetu
Naomba Mungu mwili aonekane, eh?
Kesho ndo atapatikana.
Leo leo huyu jamaa kwa sawa boti ameleta.
Wale boti
Hii boti imetoka wapi? Au imetolewa gari. Bro, changamka, chunga.
Anachimba chini.
Kenya anachimba chini.
Jana tulikuja hapa jioni saa 11 na tukaanza kufuafua kuoga, mimi na niko na Godhana. Nimesikia tu ameniita kwa jina mwanaume, kuangalia nyuma Godhana ndo anaenda. Nikajaribu kumwokoa lakini nikashindwa. Na mimi nikatoka nikaenda kwa nyumbani na nguo zake, kamdabini babake na mamake. Mahali alikuwa yuko katikati kwa hiyo bridge kwa maji. Nikajaribu kumfuata mimi, lakini kabla sijafika pale amezama. Sijui ameenda na mamba, sijui amezamishwa na nini. Kila siku tunao, kila siku kuoga nini, hata kulikuwa na vijana wengine hapa. Na nikamkosa hivyo hivyo mpaka wa leo.
Kijana ni brother yangu anaitwa Godhana Wante, walikuja kufua nguo. Vile nimepata habari jana saa 11 nimeambiwa walikuja kufua nguo. Saa zile sasa wanaogelea, ndio sasa mwenzake vile alisema ndio alienda na mamba ndio ilimchukua. Mamba ndio ilimchukua. Polisi nimeenda, nimepiga ripoti. OB nimechukua, niko na OB.
Ndugu yetu, jana tulipatiwa ripoti ya yule marehemu wakati wa jioni, ambao kuwa ni masaa 11:30 jioni, ambao kuwa kwa wakati hiyo maji haijaweza kujaa, na marehemu alikuwa na mwenzake vile ilisemekana au vile yule mwenzake alitoa ushahidi, alichukuliwa na mamba wakiwa wao wanaoga maji. Ninachukua fursa hii kuomba serikali pia ipate kutusaidia kutafuta ile mwili ili tupate ile mwili tuende tuzike kisheria ya Kiislamu. Maanake marehemu ako na miaka 24 na ni kijana bado hajaoa, hana bibi, na ni mtu ambaye kwa tunamtarajia na tunatarajia alikuwa aoe bibi na tuone watoto yake, lakini kwa bahati mbaya au mzuri ameondoka, na ni kama kizazi yake pia haimo tena. Kwa hivyo tunaomba serikali ichukue nafasi hii ili kusaidia sisi kutafuta ile mwili kuanzia mwanzo mpaka dakika ya mwisho, na kile ambacho kinahitajika kisheria pia tunaomba serikali itusaidie.
Leo asubuhi kama saa 12:30 hivi nilipata habari, nilipigwa simu na mtu ambaye sijamjua, lakini aliniambia yeye anatoka Mororo, na aliniambia kwamba kuna mtu alianguka kwa mto. Sisi Kenya Red Cross tuko na ARCA team na tuko na motorboat. Immediately tulikuwa tumedispatch, imekuja hapa na saizi tunafanya search and rescue inaendelea, na kuna mafuriko kubwa ambayo imefanyika jana usiku. Maji ilikuwa jana jioni maji ilikuwa 2 meters na leo ilikuwa almost imefika 4 meters. That shows imekuwa kunakuwa na mafuriko kubwa ambayo imenyesha huko juu, na hatujapata mwili ya huyo jamaa ambaye amekufa, lakini bado tunatafuta.
Challenge kubwa ambayo tuko nayo ni maji iko na matope mingi na ile speed maji inaenda nayo ni kali sana. Hiyo speed ya maji ni kama hata motorboat kuendesha tunaogopa, turbulence ni very high. Tunaogopa hiyo hata motorboat kuanguka, lakini bado tunafanya search na tumekaa na waathiriwa ambaye hiyo familia ambaye wamepoteza mtu, na kama Kenya Red Cross tutakuwa hapa mpaka tupate hiyo mwili.